Ndugu zangu watu wa Ikonge, hamjambo? Abantu ba minto mbuyamore? Mbuyamore naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Ikonge. Hey, bas leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Nyamira. Leo mimi nimefika hapa Ikonge kuanzisha hii soko ya milioni 70 ya kina mama wa hapa Ikonge. Mnanielewa? Na sio hii soko moja, tunajenga soko nane mpya hapa Nyamira kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hapa Nyamira wako na nafasi ya kufanya biashara. Hii soko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kufanya biashara, itakuwa na vifaa zote, maji, stima, na kuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu. We nani, wacha kusukuma raia, unasukuma raia waende wapi? We relax. Ama namna gani bwana? Tunaelewana ama namna gani? So hii soko yetu hapa, mimi wakati niliongea na Nyamoko akaniambia tujenge soko hapa, na soko ingine tutajenga Magwagwa, soko ingine, si ndio? Unasema tuendelee ama tuendelee? Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyinyi mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hawa watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi. Mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha. Mungu awabariki. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jamani, nawapenda sana. God bless you. Thank you. And I love you, the great people of Ikonge. Asante sana.